Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka maeneo ya Msimbazi ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club, yakiwa yamebakia masaa machache kabla ya dirisha dogo la usajili kufungwa, basi klabu ya soka ya Simba wanakuambia wanakwenda kutetemesha dunia, kutetemesha Afrika, Tanzania na kwa wale wote ambao watu wote ambao wanaifuatilia klabu ya soka ya Simba, kwa sababu Simba wanakwenda kudondosha vyuma viwili vipya, ambapo vyuma hivi vitakwenda kuongeza nguvu katika eneo la kiungo la klabu ya soka ya Simba na eneo la ushambuliaji la klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ikumbukwe Simba wako kwa sasa katika falme za Kiarabu maeneo ya Dubai, ambapo kwa upande mwingine Simba Sports Club wakiwa huko waliweza kusema kwamba watashusha vyuma kabla ya dirisha kufungwa. Hii ni kwa mujibu wa kocha Roberto Oliveira ambaye kwa upande mwingine aliweza kuomba uongozi umletee baadhi ya wachezaji katika eneo la kiungo na eneo la mshambuliaji, na ndipo Simba walipoingia sokoni chapu chapu kwa ajili ya kutafuta wachezaji ambao watakwenda kuifanya Simba kuwa bora na tishio zaidi barani Afrika. Sasa kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba na unaifuatilia klabu ya soka ya Simba, hebu nenda eneo la kulike video hii, ka like, alafu nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako unaifuatilia Simba ukiwa maeneo gani? Kwa sababu siku ya leo ni tarehe 14 ya mwezi wa kwanza 2023. Kwa hiyo yamebakia masaa machache kabla ya dirisha kufungwa. Kwa hiyo Simba lazima wakavitambulishe vile vyuma ambavyo wameweza kukamilisha sajili zao. Sasa kwa upande mwingine, hii ndiyo orodha ya wachezaji wawili ambao za ndani kabisa ni kwamba wamekamilisha usajili na ni swala la muda tu kwa wao kutambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tukienda kuangazia mchezaji wa kwanza ni Jean Marc Makusu Mundele. Jean Marc Makusu Mundele ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana katika bara hili la Afrika, na ikumbukwe mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambaye alishawahi kuhusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Simba wameweza kuangukia kwa Jean Marc Makusu Mundele, mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 28, raia wa Kongo, kwa kile kinachodaiwa kwamba mara baada ya dili la Cesar Lobi Manzoki kufa, kwa maana kwamba Manzoki Simba walipanga kumsajili, lakini majeraha yatamweka nje mpaka mwanzoni mwa mwezi wa 4. Kwa hiyo Simba ikabidi waingie sokoni chapu chapu kwa ajili ya kumtafuta mchezaji eneo la ushambuliaji ambaye atakwenda kuongeza nguvu katika wale washambuliaji ambao wapo kwa sasa, akiwepo John Bocco, Habibu Kiyombo. Kwa hiyo Simba wameweza kuinasa saini ya Jean Marc Makusu Mundele ambaye kwa upande mwingine amewahi kupita katika vilabu vikubwa vikubwa katika bara la Ulaya. Amecheza katika klabu ya Standard Liege inayoshiriki ligi kuu ya nchini Ubelgiji na amepita katika klabu ya soka ya AS Vita ya nchini Kongo, bila kusahau amepita katika klabu ya Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini, na bila kusahau mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kutajwa kujiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na hatimaye mchezaji huyu kwa sasa dili lake limekamilika 100%. Kwa hiyo kinachosubiriwa tu ni Simba kumtambulisha. Kwa hiyo huenda Simba wakamtambulisha Jean Marc Makusu Mundele. Lakini katika eneo la kiungo, klabu ya soka ya Simba imeweza kukamilisha usajili wa kiungo machachari kutokea Kongo. Hapa tukienda kumwongelea Zemanga Soze, kwa sababu Simba walipoelekea Kongo kufanya maongezi na Jean Marc Makusu, basi moja kwa moja wakabidi wamtafute kiungo ambaye anatokea huko Kongo ili kuweza kurahisisha safari ya yule wakala ambaye alienda huko Kongo. Kwa hiyo Simba wameweza kukamilisha usajili wa Zemanga Sonze, kiungo wa kukata na shuka. Kiungo huyu ana uwezo wa kucheza namba 8, namba 10 na ana uwezo wa kucheza winga za pembeni. Kwa hiyo Simba wameweza kulamba dume katika usajili wa kiungo huyu ambaye za ndani kabisa ni kwamba Simba wametoa kiasi cha shilingi milioni 300 kuweza kuinasa saini ya Zemanga Sonze, na Simba wanaamini ujio wa mchezaji huyu basi utakwenda kuongeza nguvu katika eneo la kiungo ambalo kwa sasa linaongozwa na Mzamiru Yassin na Sadio Kanouté. Na kwa mujibu wa Simba, wachezaji hao wawili Jean Marc Makusu Mundele na Zemanga Sonze wanakwenda kuchukua nafasi ya Victor Akpan ambaye ameshindwa kuonyesha kiwango sahihi pamoja na Nelson Oko ambao Simba wameweza kuwatema. Hao ndio wachezaji wawili ambao Simba watakwenda kuwatambulisha. Nenda eneo la comment kwa comment kuhusiana usajili wako, usajili huu kama mwana Simba umeupokea vipi? Asante, bye bye.